Mheshimiwa Wanjala amekuja hapa ako na maneno. Odahiroberesania sini. Haya, Mheshimiwa Wanjala shilingi 100,000. Asante sana. Asante. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ndugu yetu, rafiki yetu Bwana Kindiki, spika wetu wa bunge ambaye pia ni mzee wetu hapa, Papa wa Roma, Moses Masika Wetangula. Si mmewaona wabunge wote ambao wamekuja leo? Ni siku ya furaha kwetu. Si tumeona makamu ya rais Kindiki si ameingia? Unajua kulikuwa mwingine mkora alikuwa bandia asaidii rais, na si mnaona Kindiki anatembea sasa akisaidia rais kazi, kwa sababu kazi ya makamo ya rais ni kusaidia rais kufanya kazi, sio kusema tu wewe umeenda huko kuchunguza na kuweka mitego. Unajua alituwekea mitego mingi, lakini kwa sababu hajui ujuzi yetu, alisikia tu Unyalego ameshapenya. Sasa siku hizi analialia tu huko, si mnaonanga? Unaweka mtego, na kwa lugha yetu tunakuanga na ile mtego ile mtu aliwekea panya, ilishika waliomo na wasiyekuwemo. Mnakumbuka hiyo wimbo ya Dungu? Yari fana maido something. Mnakumbuka hiyo? So sisi tukiona makamu wa rais anatembea na spika wa county, hiyo ndio umoja sisi tunataka, kwa sababu serikali imechaguliwa baada ya miaka 5 iliyoko sasa ni kufanyia wananchi kazi. Wewe mtu aweze kukuweka pale umsaidie kazi, na kazi yako wewe ni kutega tega yeye na kutega watu. Si mliona hata alikuja hapa Busia tukisema tujengewe stadium, anasema hamuna shares. Tukisema barabara ni mbaya, hamuna shares. Hata hivi vitu Wanjala alikuwa anasema hapa matrela zimejaa pale, tulikuwa tunasema tunataka bypass, lakini anatuambia hatuna shares. Sasa hii tuko na full share. Tunaelewana hiyo? Ile share sasa sisi tuko nayo ni kusema kama wananchi wa Busia, vile tumeamua kwamba baada ya siasa tushikane tufanyie wananchi kazi. Iko mimi, nyinyi mnajua wengi hapa, sisi hatukupigia Ruto kura, si ndio? Sisi tulikuwa na baba. Lakini baba mwenyewe amewacha hiyo. Amesema taifa ni muhimu kuliko sisi wote. Lakini unasikia mtu mwingine anasema ati baba anapenda handshake. Wanatakanga baba achome nchi vile hao wanataka kuchoma nchi. Mnawakemea kwa sababu nchi ni muhimu kuliko mtu binafsi. Huwezi kusema ati wewe kwa sababu bunge imekufukuza unataka taifa la Kenya lote liangamie. Ameenda hata kule Marekani, vitu ya ukabila tupu tu ndiye anaeneza. Huyo ni bahati mzuri Mungu aliona na akaonyesha hao wabunge na wakasema wewe PO Box nyumbani. Yeye hata hakufikisha hii half term. Unajua anaongeanga one term, one term. Yeye mwenyewe hata half term hakufikisha. Akapewa red card na Wakenya. Sasa hizi matamu zingine anataka sijui zitatoka wapi. Mnanishika vizuri? Na watu wa Busia, mimi nataka kuambia, saa ingine ni mzuri kupima vile nchi inaenda. Tusiwe watu ati tunangoja ati watu waunde vitu ndio wakuje sisi tuende kuomba. Hapana. Sasa tumekomaa kisiasa. Tupime tarubini tujue nchi inaenda wapi na tukue mstari ya mbele tujitolee. So that when something comes, sisi pia tutakuwa tumeenda kule kuwinda, na sisi pia tutakuwa waindaji, na sisi tutasema hata maini ni yetu. Hiyo ndio inatakikana namna hiyo. Mkiona Wetangula akitembea na Kindiki, sisi pia tunafaa tuweke nguvu. Mwezi ujao najua baba mwenyewe atakuwa hapa na Ruto mwenyewe watakuwa hapa mwezi ujao. Na sisi tunataka tuwe na hiyo uamuzi kama Wakenya. Tusiwe ati sisi tunangoja tu ati kuona vile mambo inaenda ndio tujipange. Tujipangie tu hapo hapo. Ndio kuna mambo mingi hapa Busia haijafanyika. Lakini mmeona kwa sababu ya kujipanga kidogo, tumeambiwa hiyo barabara ya Matayos kwenda paka kule Budalangi Mundere wanaanza phase 1. Si mmesikia hiyo? Hapa Nasewa, si mmeona factory bado inaendelea? Na hivi karibuni wataizindua. Hii barabara ya kutoka hapa kwenda huko inatengenezwa. Tumeona wameweka kwa tenda.
Ile ya kutoka kule Amukura kule paka Kocholia, inakuja inapita Amukura, inakuja paka Nambale, inaingia paka Butula. Si mumeona wameweka kitu? So kuna intention. Mimi natembeanga kwa kilugha nikiwaambia hata kama boma ni ngumu, watoto bado uzali. Huwezi kutoroka kwa boma yako ati kwa sababu boma ni ngumu. Wewe utakuwa mtu wa kumangamanga tu. Hata kama boma ni ngumu, we mwenyewe tengeneza boma yako. Sini bimbolanga da. Ende iri hata ni ridinyu abana bebulwanga sa. Oboleza tukusacha kuno kusacha kuno, lakini jioni mapenzi kaliko habuni. Sina kuanga hiyo. Si mnajua hiyo maneno? Kwa hivyo hata sisi tusidanganywe. Hata sasa watu wengine wanadanganya nyinyi ati don't register for SHA. Nao wale wanadanganya nyinyi ndio wameregister SHA kuliko watu wengine. So wewe register tu hiyo SHA na hiyo ugumu yake mtapatana huko mbele. Tumeshikana hiyo maneno? So mtu asikudanganye ati don't register. Na wengine wamesha register. Wengine hata juzi nilikuwa namwambia Bwana Speaker, for the first time mtoto wa kutoka huku Western alikuwa appointed kuwa Director General ya KRA. Juzi nasikia mtu anasema ati baada ya Mbadi kuingia pale na hii kijana yetu Humphrey, ati watu wameenda wamechukua jikoni. Kwani hii KRA ilikuwa jikoni ya nani? Nga wote tunalipanga ushuru. Kumbe wengine hii KRA wanakulanga tu vitu, wanakula vitu na wanatuletea shida hapa. Wanatoka huko wanasema ati hakuna kitu imefanywa, na hao ndio wamepora mali yote. Si mnaelewa hiyo maneno? Vile nani Waluke amewaambia hapa, pia ni ukweli. Nchi hii imekuwa zaidi na ma president, sasa huyu ni watano. Mbona mtu mwingine akiwa rais tunakuwa na njama ya kuhujumu rais wake? Mzee Moi aliambiwa ati hii ni cloud inapita tu, lakini handi isi jiko sio reka sasira hanyosi huya munyu. Si Moi alikaa hapo 24 years. Sasa hata Ruto hii vile hii watu wanatishatisha yeye baada ya 1 year. Me I know he's a hard guy. Akae tu ngumu. Bora tu turekebishe pali makosa hii iko. Lakini sio kusema ati baada ya kupigia wananchi wamepiga kura, ati wewe unataka kukuja na maneno ingine ndio ingia hapo. Sio sisi tunakataa. Na sasa muda imefika, hivi karibuni tutaanza kutembea. Na sisi tunataka tutembee Kenya mzima, kutoka kule pwani mpaka kule Turkana. Because we must decide, do we want a nation or we want to disintegrate into tribal conclaves? Haiwezekani. Hii Kenya ni ya muhimu kwa sisi wote. So leo sitaki kusema mengi, tumekuja kusindikisha makamu wa rais ambayo kupitia mama yetu Catherine Omanyo amepanga wamama hawa, si ndio? So ndio kitu ya muhimu. Hii mikutano ingine tutaendelea kufanya na nyinyi. Sawa sawa. Vile tunasema tunataka tusupport ukulima wenyu, wale wanafanya ukulima tuwapatie mbegu, tuhakikishe matrakta iko ya kuwalimia ili tuweze kutoa mazao ambayo tutakapeleka kwa factory ambayo inajengwa. Tunaelewana hivyo? Hatutaki tukue na shida ingine. Tumeshikana. Kwa hayo nitakuita tu. Haya. Kabla sijamaliza naona kuna popular demand kwamba Osore aongee kidogo, si ndio? Na leo ni siku ya kutoa pesa, si ndio? Haya, Osore sema ulete kitu.